Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Habari njema ya mgonjwa ni umwambie pokea uponyaji. Habari njema ya mtu mwenye njaa mwambie pokea chakula. Habari njema mtu mwenye uhitaji wa pesa, pokea pesa. Ataruka zaidi ya ili paa, maana umegusa haja ya moyo wake. Haleluya! Na Roho Mtakatifu anapokuja kulituma neno lake, asema hivi, kuwatangazia mateka habari ya kufunguliwa kwao. Kuna mtu amefungwa, nyota yake inatumika, inachezeka. Sasa akasema wahubirie, waeleze hivi kwamba leo ni siku ya kufunguliwa, kukombolewa nyota zetu. Tulimuona Mungu alivyo jana, ibada ya jana ni Mungu mwenyewe. Mwambie pole kama hujawa jana. Na watangazia leo ya kwamba kuanzia tuna ibada tokea tuna wiki la pili Alhamisi tuna ibada ya Bible study. Ni ibada ya kufundishwa habari za Mungu kama leo, na isitoshe tunafundishwa tusema ni Bible study, lakini Mungu wa mahali hapa ni wa ajabu. Jana tulipoingia alifanya tofauti. Watu walikuwepo jana waliona. Haitukusoma neno, lakini alishuka yeye na nguvu zake. Sasa nimefika mahali hapa akasema waambie ni roho yangu mimi Mungu ndio nilishuka ndani ya mtumishi wangu nikawatangazia watu wangu uhuru wao. Haleluya. Wale waliofunga nikawatangazia habari ya kufunguliwa kwao. Na yeye amekaa huko juu mbinguni akaangalia watu wamefungwa. Hao watu wako mateka. Hawa watu kuna wanateseka, wanalia. Unajua ni majibu ya mtu jana. Kuna mtu anasema mbona Mungu nakuabudu, mbona nakutolea sadaka, mbona mimi Mungu natii kanuni zako, mbona nakuheshimu, mbona sitendi dhambi, mbona siibi, mbona silewi, mbona sifanyaje? Sasa nataka nikuambie mimi ni Mungu na kuanzia leo mema. Nataka nikuambie kwamba shida sio kwamba umetenda dhambi. Nataka nikomboe nyota na kibali chako. Jana akatutangazia habari ya kukombolewa. Haleluya. Kila mtu amezaliwa kwa mamake ana nyota na baraka zake. Hakuna alozaliwa maskini. Kila mtu alizaliwa. Kwa hiyo akawa akaleta majibu ya mtu fulani kwamba akilalamika, Mungu mbona mimi maisha yangu? Mbona mimi, mbona mimi? Tunafika mahali mpaka tunamlaumu Mungu, tunamwona Mungu ni muongo na Mungu si mwanadamu aseme uongo. Akasema pia watu wangu hawa ya kwamba nataka niwahubirie habari njema, wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Si kwamba nimeshindwa kuwabariki, kuna hichi na hichi. Bwana Yesu asaidie. Na zaidi sana nataka niingie ndani ya mtumishi wangu nikurudishie nyota. Haleluya. Sasa nikiwa niko mahali hapa, Roho Mtakatifu ananiambia, ulishawahi kuona kitu kilichofungwa kikifunguliwa kina uhuru wa kufanya lolote? Na mimi leo niko huru. Niko huru. Niko huru. Sasa kwani hatukuaga huru? Hatukuaga huru. Hatukuaga. Bwana Yesu atusaidie. Na ndio maana unakuta kuna mambo yetu yalikuwa yanakwama. Sasa kuanzia siku ya jana na leo na kuendelea, tuna uwezo wa kumiliki na kutawala. Maana yuko Roho Mtakatifu aliyetutangazia uhuru wetu. Wale waliofungwa akawatangazia funguliweni. Wale mateka kuweni huru. Wale wagonjwa poneni. Wale wanaoteseka kuweni hivi. Haleluya. Haleluya. Uponyaji wa mtu pale utakapomwambia fulani pokea muujiza wako na akaupokea. Alikuwa na njaa ukamwambia chukua chakula, atakushukuru zaidi ya kukushukuru.